بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: باب صلاة الاستسقاء. Huu ni mlango wa sala ya kuomba mvua. Qawluhu wa hiya sunnatun muakkada hadaran wa safara, hii ni sunna yenye kukokotezwa mjini na safarini. Wasifatuha sifatu salati al-Eid, sifa yake ni kama sifa ya salatu al-Eid. Sifa yake ni sifa ya salatu al-Eid. Vile vile inavyosaliwa salatu al-Eid ndivyo inavyosaliwa sala hii ya kuomba mvua. Wayusannu fi'luha awwala an-nahar, na ni sunna kuisali sala hii mwanzo wa mchana. Wayakhruju mutakhashi'an mutadhallilan mutadharri'a, atatoka mtu hali ya kuwa mnyenyekevu, hali ya kujidhalilisha kwa Allah, mutadharri'an, hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Lihadithi Ibn Abbas sahahahu at-Tirmidhi, fayusalli bihim, kisha atawasalisha watu huyo imamu. Yadullu limashru'iyyati salati al-istisqa'i, dalili ya sunna hii ya sala ya kuomba mvua, wasifatiha wasifati al-khuruji ilaiha, namna yake, namna ya kutoka kwenda sala katika sala hiyo. Dalili ya hivyo ni hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'an mutabadhilan mutakhashi'an mutadarri'a, alitoka mtume wa Allah sallam hali ya kuwa mnyenyekevu, hali ya kuwa ni mwenye kuvaa nguo zisizo nzuri. Atabadhul ni zile kuvaa nguo ambazo sio nzuri. Mutakhashi'an mutadarri'an, hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili, kama yusalli fil idaini, kama anavyosali katika sala za idi mbili. Walam yakhtub khutbatakum hadhihi, na hajahutubia khutba yenu hii. رواه النسائي وغيره. قال الحافظ في البلوغ في أول باب صلاة الاستسقاء، رواه الخمسة وصححه الترمذي وأبو عوانة وابن حبان، وأيضا رواه ابن خزيمة في صحيحه والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي. قوله ثم يخطب خطبة واحدة ويكثر فيها الاستغفار، na atahutubia khutba moja na atakithirisha katika khutba hiyo istighfar, kumwomba maghfira Allah. Wayad'u, na atamuomba Allah. Wayarfa'u yadayhi, atainua mikono yake. Wayukthiru minhu, atakithirisha hiyo dua. Wayaqul allahumma asqina ghaithan mughithan hani'an mari'an mari'an ghadaqan mujallalan sahhan طبقا دائما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إن بالعباد والبلاد من الآواء والجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنزل علينا من بركاتك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. Atasoma dua hii katika khutba katika khutba atasoma dua hii ndefu, na ni dua ya kuomba mvua, mvua yenye rehma, mvua isiyo na adhabu, mvua inayoenea, mvua inayoleta mimea na kadha na kadha. روى أبو داود في سننه بإسناد صحيح عن جابر رضي الله عنه قال: Atati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bawaki, walimjia Mtume sallam wenye kulia. Faqala allahumma asqina ghaithan mughithan mari'an mari'an nafi'an ghaira dhar, e Mola wetu tuletee mvua, mvua yenye manufaa, mvua nyingi yenye manufaa, mvua isiyodhuru, ajilan ghaira ajil, yani sasa hivi bila kuchelewa. Qala faatbaqat alayhim as-sama, mvua au mawingu yakafunga. Faatbaqat alayhim as-samau, mawingu yakafunga. Warawa aidan biisnadin hasanin an Abdillah ibn Amr radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha istasqa, alikuwa mtume wa Allah sallam akiomba mvua. Qala allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka, e Mola wangu waletee mvua waja wako na wanyama wako. Wanshur rahmataka, eneza rehma zako. Wa ahyi baladaka almayit, uhuishe mji wako uliokufa. Warawa aidan biisnadin hasan min hadithi Aisha radhiyallahu anha wa fihi allahumma anta Allah la ilaha illa anta alghaniyu wa nahnu alfuqara, e Mola wangu wewe ni Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Alghaniyu, wewe ni tajiri. Wa nahnu alfuqara, sisi ni mafakiri. Anzil alaina alghaitha, tuteremshie mvua. Waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila hin, jalia hiyo mvua utakayoteremsha kwetu ni nguvu na ni ufikisho mpaka muda unaotaka. وروى الإمام الشافعي في مسنده صفحة 80 بإسناد مرسل عن المطلب بن حنطب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول عند المطر، mtume kwa akisema wakati wa mvua, kuomba mvua, Allahumma suqiya rahma, e Mola wangu jalie hii ni mvua ya rehma, mvua ya huruma, wala suqiya adhab, usijalie ni mvua ya adhab, wala hadmin, wala ya kuvunja nyumba, wala gharaqin, wala ya kughariki. Alhadith. Qala walam aqif ala alad'iya thalathati albaqiya, sijazijua dua hizo tatu zilizobakia sanadi zao. Kwa hizi zimekuja katika hadithi mbalimbali. Hapa muallif rahimahullah akazichanganya kwenye dua moja. Ni hadithi tofauti zimekuja za dua za mtume za kuomba mvua, lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akazichanganya kwa dua moja. Lakini Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, walam aqif ala al-ad'iyati thalathati al-baqiya, sijajua sanadi ya dua hizo tatu zilizobakia. Wal ad'iyatu allati dhakaraha ash-shaykh dhakaraha Ibn Qudama fi al-Mughni, dua hizi alizozitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab pia amezitaja Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni al-Mujallad ath-thalith safha 45 ba'da 300 ma'a ziyadatin yasira, pamoja na ziada ndogo. Walaysa minha Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayit. Hakuna katika dua hizo alizozileta Ibn Qudama dua hii, e Mola wangu waletee mvua waja wako na wanyama wako na eneza rahma zako na uhuishe mji wako uliokufa. Wasaddaraha biqaulihi, ameanza dua hiyo kwa maneno yake. Warawa an Abdullah ibn Umara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha istasqa, alikuwa mtume akiomba mvua, qal Allahumma asqina ghaithan mughithan, e Mola wangu tuletee mvua nyingi, ila akhirih. Walam ya'zuhu ila ahadin, hakuinasibisha hiyo kwa yoyote katika maulama wa hadithi. وهذا الذي في كتاب المغني موجود في كتاب الأم للشافعي. Dua hii iliyoko katika kitabu al-Mughni cha Ibn Qudama al-Muwaffaq, pia dua hii ipo katika kitabu al-Ummi cha al-Imam Shafi'i mujalladi wa mwanzo safha 51 baada al-200.
وقال الحافظ في التلخيص هذا الحديث ذكره الشافعي في الأم تعليقا. Hadithi hii ameitaja Imam Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm ta'liqan, kwa ta'liq. Alhadithu almuallaq ni iliondoshwa mwanzo wa isnadi yake rawin, mwanzo wa isnadi yake akaanguka rawin, hiyo ndio alhadithu almuallaq. Kwa Imam Shafi'i ameitaja hadithi hii hali ya kuwa ni muallaq, faqala ruwiya an Salim an abihi fadhakarahu wa lam naqif lahu ala isnadin, hatujui isnadi ya hadithi hiyo, wala wasalahu al-Baihaqi fi musannafatihi, hakuiunga hakuifanya ni mausula al-Imam al-Baihaqi katika vitabu vyake alivyovitunga, bal rawahu fil ma'rifa min tariqi ash-Shafi'i qala wa yurwa an Salim bihi, asema hivyo wa yurwa an Salim bihi. Qawluhu wa yustahabbu an yastaqbila al-qibla fi athna'i al-khutbah, ni sunna aelekee qibla katikati ya khutba. Huyo imamu atakayetoa khutba ni sunna aelekee qibla wakati ule wa khutba. Thumma yuhawwila ridaahu, kisha ageuze ridaa yake, nguo yake ya juu aigeuze. Fayaj'ala ma 'ala al-aymani 'ala al-aysar fa'aksahu, atajalia ile sehemu ya upande wa kulia atajalia upande wa kushoto na kinyume chake, kushoto kulia, kulia kushoto. Ridaa ni kile kishali cha juu au ile akali ile inawekwa juu, ile kile ridaa ile ya juu pia inaitwa ridaa ile. Kwa ile ndio ataigeuza kulia kushoto, kushoto kulia. Li'annahu alayhi salatu wassalam hawala ila an-nasi dhahrahu, sababu Mtume sallam aligeuza kwa watu mgongo wake, wastaqbala alqibla, akaelekea qibla, thumma hawala ridaahu, kisha akageuza hiyo ridaa yake. Muttafaqun alayhi. Wayad'u sirran hala istiqbali alqibla, ataomba kwa siri wakati ule wa kuelekea qibla. قال الشيخ العباد يدل لاستقبال الإمام القبلة في الدعاء وتحويل الرداء حديث عبد الله بن زيد. Inafahamisha au dalili ya kuelekea imamu qibla katika dua na kubadilisha hiyo ridaa yake. Dalili ya hayo hadithi ya Abdullah ibn Zaid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja ila al-musalla fastasqa. Mtume sallam alitoka kwenda katika musalla wa Idi au sala ya kuomba mvua, fastasqa, akaomba mvua, fastaqbala al-qibla, akaelekea qibla, wa hawala ridaahu, akabadilisha hiyo ridaa yake, wa salla rak'atayn, akasali rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. ويدل لتحويل المأمومين أرديتهم حديث عبد الله بن زيد. Inafahamisha dalili ya kugeuza maamuma pia ridaa zao, zile nguo zao za juu, hadithi ya Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu, kwamba imamu khatibu yule akibadilisha hiyo ridaa yake na maamuma pia nao wabadilishe. Qala qad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam hina istasqa lana atala ad-du'a wa akthara al-mas'ala qala thumma tahawwala ila al-qibla wa hawwala ridaa. Nilimuona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wakati akiomba mvua, akituombea mvua, alirefusha dua, wa akthara almas'ala, akarefusha kuomba. Qala, akasema thumma tahawwala ila alqibla, kisha akageuka kuelekea qibla, wa hawwala ridaahu, akageuza ile ridaa yake kulia kushoto, kushoto kulia. Faqallabahu dhahran libatnin, faqallabahu dhahran libatnin, nje ndani, sawa eh? Dhahran libatnin, nje ndani, kule nje akakuweka ndani na ndani akaweka nje, na kubadilisha kulia kushoto na kushoto nje. Watahawala nnasu ma'ahu, na watu wakabadilisha nao zile ridaa zao. Hii ndiyo dalili Ya hiyo kubadilisha khatibu na maamuma pia wabadilishe ridaa zao. Rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad bi isnadin hasan wa fihi Muhammad ibn Ishaq wa huwa mudallis wa qad sarraha bit-tahdith, ameweka wazi hapa tahdith, kwa hiyo hadithi yake inakubaliwa huyu Muhammad ibn Ishaq. Qala al-Hafidh fi al-Fath wastahabba al-jumhur aidan an yuhawwila an-nasu bitahwili al-imam. Kundi la ulama limeona ni sunna pia watu kubadilisha ridaa zao kwa kubadilisha huyo imamu. Imamu akishabadilisha na wengine wote watu pale wabadilishe ridaa zao. Wayashhadu lahu ma rawahu Ahmadu min tariqin ukhra an Abbad fi hadha alhadith bilafdhi wa hawala an-nasu ma'ahu, watu nao wakabadilisha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. والذي في نسخة المسند التحول والذي عزاه إليه في الفتح التحويل. Iliyo katika nuskha ya Musnad ni at-tahawulu, hiyo hiyo kubadilisha, lakini kwa lafdhi hili kwa masdar at-tahawul, na aliyoinasibisha kwake katika fath at-tahwilu, tahwilu al-ardiya, yote ina maana kubadilisha hizo ridaa. Wa huwa al-aqrabu, hiya tahwil ndiyo iko karibu zaidi na usawa, lianna asla julusi almamumin ila jihati alqibla, sababu asli ya kukaa maamuma wanaelekea upande wa qibla. Fala yahtajuna ila tahawulin katahawuli alimam, hawatahitajia kugeuka kama kugeuka kwa imamu. Maamuma sio wamekaa wameelekea qibla, kwa hiyo maamuma hawakugeuka, walibadilisha hizo ridaa zao. Sawa, Mtume aligeuka kwa sababu alikuwa amewakabili masahaba. Sasa alafu akageuka kuelekea kibla wakati wa dua na kubadilisha hiyo ridaa yake, lakini wale maamuma masahaba hawakugeuka wenyewe sababu walikuwa tayari wameelekea kibla. Fala yahtajuna ila tahawulin katahawuli al-imam, hawahitaji kugeuka kama kugeuka kwa imamu. Qala wal hikmatu fi tahwili al-ardiya التفاؤل بالتحول من العسر إلى اليسر ومن الجدب إلى الخصب أو إلى الخصب. Hikma ya kugeuza hizo ardhia, hikma ya kugeuza hizo ardhia zao imamu na maamuma ni kuomba kugeuzwa kutoka katika hali nzito kwenda katika hali nyepesi, ndiyo hikma yake. Atafaulu bitahawuli min al-usri ila al-yusri, kubadilishwa hali ya uzito kupelekwa kwenye hali ya wepesi. Wa min aljadbi ila al-khisbi, na kutoka katika hali ya ukame kwenda katika hali ya neema ya mvua. Ndiyo kubadilisha hizo ridaa, kwamba tunamwomba Allah abadilishe hali zetu kama tunavyobadilisha hizi ridaa zetu, katika hali nzito ya ukame tuende katika hali nyepesi ya neema ya mvua. Qauluhu wa in istasqaw aqiba salatihim au fi khutbati aljumaa asabu sunna, wakiomba mvua baada ya sala zao au wakiomba mvua katika khutbatul jumaa asabu sunna, pia wamepatia sunna. Wa in istasqaw aqiba salatihim au fi khutbati aljumaa asabu sunna, wakiomba mvua baada ya sala zao au katika khutbatul jumaa pia wamepatia sunna. Yani sio lazima kwenda kusali salatul istisqa, sala maalumu, lakini katika khutbatul jumaa khatibu akaomba mvua au baada ya sala zao. Qala lam aqif ala dalilin yadullu ala alistisqai aqiba salawat. Sheikh Al-Abbad anasema sijajua dalili yoyote inayofahamisha kuomba mvua baada ya sala tano. Kuomba mvua baada ya sala tano hii haina dalili yoyote katika sunna. Wa amma listisqa'u fi khutbati aljumaa, ama kuomba mvua katika khutbatul jumaa hii ipo. Fa fi sahihi al-Bukhari, ipo katika sahihi al-Bukhari namba 932, wa rawahu mutawwalan wa kadha Muslimun, vile vile alimamu Muslim ametoa katika sahihi yake Nambari 2078. Kwa Mtume alitoa khutbatul Juma, halafu akaomba mvua baada ya mmoja katika masahaba kumwambia kwamba wanyama wanafariki, hatuna maji, hatuna mvua. Mtume pale pale akaomba katika khutbatul Juma na mvua ikanyesha. Kwa hii ina dalili, lakini kuomba mvua baada ya kila sala za faradhi, hii asema Sheikh Al-Abbad haina dalili. Qawluhu wa yustahabu an yaqifa fi awwal al-matar wa yukhriju rahlahu wa thiyabahu liyusibaha al-matar wa yakhruja ila al-wadi idha sa'ala wa yatawalla. Ni sunna pia mtu kusimama mvua ya mwanzo, kusimama katika mvua ya mwanzo na atoe mizigo yake na nguo zake, liyusiba almatar, ili mvua ipate mizigo hiyo na nguo hizo. Wayakhruja ila alwadi, pia atoke katika jangwa, idha saala, idha sala, yani ikimiminika hiyo mvua, wayatawalla, na atawadhe kwa maji hayo ya mvua. Wayustahabu an yaqifa fi awwali almatar, ni sunna mtu asimame mwanzo mwanzo wa mvua inaponyesha, asimame katika mvua. Wayukhrija rahlahu wa thiyabahu, atoe mizigo yake na nguo zake, liyusibaha almatar, ili mvua ipate nguo hizo na mizigo yake hiyo. Wayakhruja ila alwadi, atoke katika jangwa, idha sala, mvua hiyo ikimiminika, wayatawalla, na atawadhe. Yadullu lilwuqufi fi awwal almatar hadithu Anas radhiyallahu anhu, dalili ya kusimama katika mwanzo wa mvua hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qala asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam matarun, ilitupata mvua na wakati sisi tuko na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fahasara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thawbahu hatta asabahu min almatar, Mtume sallam akainua nguo zake mpaka zikapata mvua. Faqulna ya Rasul Allah lima sana'ta hadha, tukamuuliza ya Rasul Allah, kwa nini wafanya hivi? Qala li'annahu hadithu ahdin bi rabbih azza wa jalla, sababu mvua hii ndiyo imeshuka mwanzo, ni hadithu ahdin, ni mpya ya zama za Mola wake azza wa jalla, ndiyo mwanzo inashuka kwa Allah mvua hii. Rawahu Muslim. Kwa ni sunna kupata mvua mtu na nguo zake kupata baraka, sababu mvua inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa mpya ya ahdi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni katika sunna mtu kujitoa katika mvua kidogo ikampata, sio aroe mpaka apate homa, kidogo tu impige ile mvua apate baraka, sababu mvua inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile mvua ya mwanzo, sio siku ya pili na ya tatu mvua inanyesha bado tu unajitoa. Ile siku ya mwanzo mvua imekatika muda mrefu, siku ile ya mwanzo ndiyo ni sunna mtu atoke kidogo anyeshewe na mvua. Warawa al-Baihaqi biisnadihi ila Yazid ibn al-Had anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha sala as-sayl qala ukhruju bina ila hadha alladhi ja'alahu Allahu tahura fanatatahharu minhu wa nahmadu Allah alayhi. Mtume sallam iliponyesha mvua akasema tokeni, ukhruju bina ila hadha alladhi ja'alahu Allahu tahura, tutokeni kwenye hii mvua ambayo Allah ameijalia ni yenye kutoharisha, fanatataharu minhu, tujitoharishe kwa mvua hii, wa nahmadullah alayhi, na tumshukuru Allah kwa mvua hii. Waqala hadha munqati, hii ni hadithi munqati, saqata fi isnadihi rawin. Wa Yazid ibn al-Had tuwfiya sanata 139 min al-hijra. Qawluhu wa yaqulu idha ra'a al-matar, atasema mtu akiona mvua, Allahumma sayyiban nafi'a, e Mola wetu tuletee mvua hii yenye manufaa. Sayyiban nafi'an, tuletee mvua yenye manufaa. Wa idha zadatil miyahu, maji yakizidi, Wa khifa min kathrati almatar, ikaogopewa wingi wa mvua. Ustuhibba an yaqul, ni sunna mtu aseme Allahumma hawalaina wala alaina, e Mola wangu inyesheleze kando kando yetu wala usiilete mvua juu yetu. Allahumma ala dhirab wal akam, e Mola wangu au e Mola wetu ilete mvua katika vilima, katika majango, katika vilima. Adhirab wal akam ni milima ile mikubwa na milima midogo. Wa butuni audia, na ndani za yale majangwa yale, wa manabiti shajar, na sehemu zinazomea miti, ipeleke huko mvua. Ikiwa mvua ni nyingi ndio aseme hivyo, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala dhirabi wal akam wa butuni al-awdiya wa manabiti shajar. Wayad'u inda nuzuli al-matar, atamwomba Allah inaposhuka mvua. Wayaqul mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumeletewa mvua kwa fadhila za Allah na rehma zake. Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumeletewa mvua kwa fadhila za Allah na rehma zake. Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana idha ra'a al-matara qala Allahumma sayyiban nafi'a. Mtume sallam alikuwa akiona mvua inaanza kunyesha anasema Allahumma sayyiban nafi'a, e Mola wetu tuletee mvua yenye manufaa. Wa fi hadithi Anas at-Tawil fi al-istisqa'i fi khutbati al-jum'a wa fi akhirih qala rajulun ya Rasul Allah halakat al-amwalu wanqata'at as-subulu fad'u Allah yumsikuha. Katika hadithi ya Anas ndefu katika kuomba mvua katika khutbatul Jumaa, na mwisho wa hadithi hiyo qala rajulun, mtu mmoja alisema ya Rasul Allah halakatil amwal, ewe mtume wa Allah mali zinaangamia, wanqata'atis subulu, njia zinakatika, watu hawawezi kusafiri, mvua imezidi. Fad'u Allah yumsikuha, muombe Allah azuie mvua hii. Qala farafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadayhi, Mtume sallam akainua mikono yake katika khutbatul Jumaa, thumma qala Allahumma hawalaina wala alaina, e Mola wangu ilete hii mvua kando kando yetu, usiilete juu yetu. Allahumma ala al-akami waljibali wadhirabi walaudiya wa manabiti shajar, e Mola wangu inyesheleze mvua katika vilima vidogo na majabali na vichuguu vile vikubwa vikubwa kubwa, zote hivyo ni vilima, Vilima vidogo na vikubwa, ilete huko. Wal audiya, na katika majangwa, wa manabiti shajar, na sehemu zinazomea miti mazao huko. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni ikiwa mvua ni nyingi, Ikiwa mvua ni nyingi inahofiwa mafuriko au kitu kama hivi, ndo watu wanaleta dua hii. Wadu'a bi mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, na kumwomba Allah kwa dua hii, tumeletewa mvua kwa fadhila za Allah na rehma zake. Hii ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta mvua. Mvua hailetwi na misitu wala hailetwi na nini, wanasemaje sijui ile Waswahili, zile siku za mvua zile vuli, mvua ya vuli, si ndio? Si kwamba ni wakati wa vuli ndio kuna mvua, si Allah. Ile ni itikadi mbaya kwamba mvua hainyeshi isipokuwa inanyesha kwa sababu ni wakati wa vuli. Wanasema hivi Waswahili, sijui vuli ni nini, sijui huyo vuli ni nani, sijui huyo vuli ni nani, ukiwauliza hawajui. Huyo Allah ndio anayeleta mvua, wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Allah ndio analeta mvua, hakuna vuli wala, si ndio? Ni Allah ndio analeta mvua. Wadu'a bimutirna bifadlillahi wa rahmatihi, kuomba kwa dua hii mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, jaa fi hadithi Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Ukinyesha mvua ni sunna watu walete dua hizi. Yakfi hadha alqadr, wallahu a'lam.